Sawa. Ukiangalia ndani, tukiwa katika soko la Namanga Kahama, tunashuhudia ushushaji wa bidhaa za kilimo kutoka mashambani, na hayo pale machungwa yale yanashushwa kutoka kwenye gari, na tunaambiwa gari hii imefika hapa leo hii asubuhi, na machungwa haya yakitokea Tanga. Kila moja kule shambani mpaka limefika hapa, na usafirishaji wake shambani shilingi 70 70 na usafirishaji shilingi 70 70, tuseme jumla 140 kwa kila chungwa mpaka kufika hapa. Gharama iliyotumika kwa chungwa moja kufika hapa mpaka sokoni milioni 10 na laki 5, milioni 10 na nusu kufika gari ya tani 17 sokoni. Unaona? Sasa mimi nikifika hapa kama mfanyabiashara, yeye anasema kwa hapa machungwa haya tunayaona, machungwa haya tunayoyaona hapa, kila pisi moja inauzwa shilingi 180, 170 bei ya jumla. Kwa hiyo akiuzwa kwa bei ya 170 kila pisi ni sawasawa na 170 mara pisi 75,000, na ni yenye ladha nzuri sana. Tunaenda kupiga story hapa na mfanyabiashara ambaye yupo nyuma. Unaona tayari hapo limeliwa, bidhaa ikiwa imekamilika. Tamu sana bwana, haya mambo usiandikie. Tamu sana kwa kweli. Tukiwa katika soko la Namanga Kahama, tunashuhudia ushushaji wa bidhaa za kilimo kutoka mashambani, na hayo pale machungwa yale yanashushwa kutoka kwenye gari, na tunaambiwa gari hii imefika hapa leo hii asubuhi, na machungwa haya yakitokea Tanga. Imagine inatoka machungwa Tanga mpaka Kahama, na akifika kwenye soko hili hushushwa na kisha tutakupeleka maeneo ambapo yanauzwa kwa rejareja na jumla. Hapo mzigo mkubwa sana ndani ya gari hiyo, takriban tani ngapi? Tani ngapi kiongozi wangu? 17 eh? 17 hadi 18. Unaona huu mzigo mkubwa sana ukishushwa hapa, na baada hapa mzigo huu unapelekwa mahali pale ndani ambapo tutakwenda kutembelea muda si mrefu na kuweza kuongea na wafanyabiashara ambao pia watatupa namba zao za mawasiliano. Pengine unahitaji mzigo kutoka hapa katika soko hili, kwa sababu mzigo ukishashushwa hapa utauzwa kwa rejareja na kisha kuuzwa pia kwa jumla kwa watu wengine ambao wananunua hapa na kwenda kuuza katika masoko mengine kama soko kuu la Kahama. Hapa kazi ya ushushaji wa machungwa, shehena kubwa sana la machungwa, na hapa ndio gari yenyewe kama unavyoona, na huu ndio mzigo kutoka Tanga umeweza kufika hapa Kahama, na tayari biashara ikiwa inaendelea.
Hamna, wanalialia tu.
Takriban tani 17 za machungwa zikiwa zinashushwa, na baada ya kushushwa hapa kinachofuata nini? Tunaenda kuonesha muda si punde pale ambapo zinapelekwa. Baada ya kupelekwa pale, kinachofuata nini? Tutaongea na wafanyabiashara na tutaona mnyororo mzima wa thamani kuanzia shambani hadi kwa mlaji anapokata chungwa na kulila, kunakuwa kumetokea nini, gharama zake shingapi? Umeona, haya yote tunaenda kuyapata majibu muda si punde. Endelea kufuatilia vipindi hivi mpaka mwisho. Shukrani sana.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali.
Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AJEFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJEFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJEFarms. Wote mnakaribishwa.
Sawa. Ukiangalia ndani, baada ya kushusha mzigo huo kwenye gari kama tulivyoona hapo awali, wa machungwa. Machungwa haya huletwa katika hii eneo maalum kwa ajili ya uuzaji wa matunda mbalimbali. Tukiona tikiti kule mbele, tukiona parachichi mahali pale, tukiona machungwa kwa wingi ambao tunaona muda si mrefu yalikuwa yakishushwa, na hapa naona chungwa safi kabisa likiwa linamenywa na mteja yuko tayari kula. Kwa hiyo unaona thamani au mnyororo wa thamani kutoka shambani unapoanza kuwa mbegu, kisha mche, kisha ukawa mmea, ukazaa matunda, matunda yakavunwa, yakasafirishwa kwa gari kutoka masafa marefu Tanga mpaka hapa Namanga Kahama, na kisha unaona tayari hapo likiwa tayari na likiwa tayari kwa kuliwa, na ni lenye ladha nzuri sana. Tunaenda kupiga story hapa na mfanyabiashara ambaye yupo nyuma. Unaona tayari hapo limeliwa, bidhaa ikiwa imekamilika. Tamu sana bwana, haya mambo usiandikie. Tamu sana kwa kweli. So tunaendelea kuongea na mfanyabiashara. Samahani kidogo kiongozi, najua uko busy sana na siku ya leo ni Jumatatu, najua mambo ni mengi, kwa hiyo tunatamani pengine kupata, ungesimama kule, ungesimama ukanda huu. Tunatamani sana kujua mambo kadha kadha kuhusiana na chungwa hizi. Wow, mzigo ule unamwagwa pale.
Kama kawaida.
Na unachukulia sasa, tuseme kama gari yetu tani 17 inaweza, niseme sijui niseme kwa tani hiyo tani 17 inaweza kuwa kwa shilingi ngapi?
Hiyo tani 17 kule chini anauza kwa pisi moja moja
Pisi moja moja shambani.
kwa shilingi 80
Achungwa moja kwa shambani. Pisi moja kule sasa shambani.
ambao Tanga kule.
Tanga, sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto inakuja kwenye upande wa transport, usafirishaji.
Okay, sawa sawa.
Usafirishaji unatumia shilingi 70 kwa chungwa moja mpaka shilingi 60.
Okay. Kila chungwa moja
Shilingi 50, shilingi 60 mpaka 70.
mpaka 70. Ile bei ile ile ya kununua.
Bei ile ile ya
Kwa hiyo na maana kwa chungwa moja tayari hapo limeshakula shilingi 140.
karibia 100 kama na 40 au 130.
Okay, sasa 140 kwa chungwa moja tayari limeshakula hapo.
Nimeshakula.
Na ikifika hapa,
Fika hapa sasa hivi bei iliyoko hapa sokoni 170 kwa kila chungwa moja mpaka 180.
okay, 180 bei ya jumla. Kwa hiyo ni kama faida kila chungwa ni kama shilingi 40 hivi mpaka 30, 20, 20.
Chungwa shilingi 40 mpaka 30, 20. 20, 30, 40.
Lakini mimi naamini ikishushwa pisi labda elfu ngapi tuseme? Kama gari yetu ni 17 inaweza kubeba pisi ngapi?
Hiyo tani 17 inabeba pisi 75 mpaka 80, 75.
75,000 hiyo gari ya tani 17. Na kwa hesabu samani kidogo sisi ambao tunakuwa na mambo ya maana biashara siku zote ni mahesabu. Sasa acha tuangalie gari ya tani 17. Tunaambiwa na wafanyabiashara hapa kwamba gari ya tani 17 inabeba pisi za machungwa 75,000 ambalo kila moja kule shambani mpaka limefika hapa na usafirishaji wake shambani shilingi 70 70 na usafirishaji shilingi 70 70. Tuseme jumla 140 kwa kila chungwa mpaka kufika hapa. Gharama iliyotumika kwa chungwa moja kufika hapa mpaka sokoni milioni 10,500,000, milioni 10.5 kufika gari ya tani 17 sokoni. Unaona? Sasa mimi nikifika hapa kama mfanyabiashara, yeye anasema kwa hapa machungwa haya tunayaona, machungwa haya tunayoyaona hapa, kila pisi moja inauzwa shilingi 180, 170 bei ya jumla. Kwa hiyo akiuzwa kwa bei ya 170 kila pisi ni sawasawa na Ni sasa 170 mara piece 75,000 utapata milioni 12,750,000, ambapo yeye atakuwa ametumia milioni 10,500,000 kuhakikisha kwamba mzigo umefika. Kwa hiyo kwa gari ya tani 17 ni kwa wastani wa faida milioni 2 hivi kwa gari ya tani 17. Ndio hesabu ambayo tunaambiwa nyuma ya pazia. Ukiona vyaelea vimeundwa, nyuma ya pazia kuna kazi, sio kama ni kitu rahisi. Ile pale unaona bado mzigo unazidi kushushwa kutoka kwenye gari, na mwamba yule pale, mwamba wa Lusaka ule. Mwamba wa Lusaka. Oh, mami ya Yanga bana. Mwamba wa Lusaka ule. Kwa hiyo nyuma ya pazia kuna kazi, nyuma ya pazia kuna jasho, nyuma ya pazia kuna usumbufu, nyuma ya pazia kuna changamoto. Ustadhi, samani, tuye radhi. Pengine changamoto kubwa sana, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Biashara kubwa hii tunaona ni biashara kubwa ya mamilioni ya pesa. Lakini pengine changamoto yake kubwa sana nini?
Changamoto kubwa sio kwanza, sio kidogo. Changamoto kubwa ni market, soko.
Market.
Soko kidogo inakuwa finyu na hii ni mali kuoza.
Soko sawa sawa. Mali kuoza.
Kwa hiyo imagine kwamba labda umeingiza mzigo, inatakiwa kwa hii biashara mali kuoza hii itakiwa labda ndani ya siku 3 huo umeisha.
Huo umeisha.
Kwa hiyo ukizidi hapo tena unapata matokeo ambayo sio tena, sio mazuri.
Sawa sawa. Sio mazuri. Kwa hiyo unauza kwa spidi kweli. Bila hivyo utakuta unapata hasara.
Unapata hasara, ndio changamoto.
Wanani wateja wako baada ya kufikisha hapa soko hili ni kina nani?
Wateja wangu bana, kwa hapa kwa hili soko letu la Kahama, soko la Sibitila na Mango, wateja wetu wengi ambao tunawategemea nje ya mkoa huu, sababu tunasafirisha kuwapelekea watu wa Bukoba, watu wa Kiasi, watu wa Kigoma, hapo Kibondo, hapo Geita,
Okay. Bukoba. Okay. Kigoma, Geita, Katoro. Okay. Sawa sawa.
wilaya Geita ndio Geita yenyewe hapa wilaya na ni ya Mbogo hii hapa.
Okay, sawa sawa. Okay.
Kwa ndio wateja wetu wakubwa.
Ndio wateja wakubwa, sawa sawa.
Wateja wetu wakubwa na ndio wateja wetu ambao wanatusapoti kidogo kuondoa zile changamoto zetu.
Sawa sawa. Changamoto kwamba mzigo usikute unakaa siku, baada ya siku 3 wanasema mzigo kwa siku ya 4 unaanza ku expire.
Utakuwa umeugala.
Inabidi utoe kwa haraka iwezekanavyo.
Sio kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa. Kuna wakati ambapo chungwa zinaadimika tuseme.
Ndio.
Really? Okay.
Mwezi wa 8.
Sasa mwezi wa 8
Wanane.
Mwezi wa 8 wa 9.
Sawa, Valencia inatokea wapi hiyo?
Tanga huko.
Natokea Tanga huko huko.
Tanga kule kule.
Ambaye inahimili ukame.
Yake ndio hii hapa, ila muda wake bado.
Aha. Mbegu yake ile pale.
Muda wake ndio hii.
Kunaambia chungwa zinazoletwa hapa kuna ile aina nyingine ambayo inaitwa Valencia
Valencia.
Valencia na kuna Msasa.
na Msasa.
Sasa hivi nakuja Msasa Sasa huwa.
Sasa Msasa ni ipi? Msasa ule pale. Msasa inakaa siku chache zaidi. Ambayo hii hapo unaiona ni Msasa ambayo inakaa siku chache, siku 3, siku ya 4 ina expire. Lakini Valencia angalau inaweza kukaa siku nyingi. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ungependelea kupata machungwa ya Valencia.
Valencia.
Valencia sasa ambayo inakaa muda mrefu zaidi.
Na yenyewe inakuwa na kipindi. Kwa mfano kama Valencia sasa hivi huwezi ukaitumia kwa sababu inakuwa haijaweka sukari.
Haijaweka sukari.
Haijaweka sukari. Kwa hiyo chungwa ambalo linaelekea mwishoni ambalo lilikuwa liko kibiashara ni Msasa ndio ilikuwa haijaweka sukari.
Sasa Msasa sasa. Kwa hiyo tuseme kuweka sukari inachelewa.
Hii waga inachelewa kuweka
Kwa hiyo Valencia inakuwa tayari mwezi wa ngapi? Kusema mwezi wa 8 ndio inaelekea kuanza sasa.
mwezi wa 8 huu inaelekea.
Lakini katikati hapo inabidi ukubali simba akikosa nyama atakula nyasi.
Hapa katikati hapo.
Hapo katikati lazima ukimbilie Msasa.
Msasa hapo.
Sawa sawa. Kwa wakulima hakuna changamoto kwamba hizi kwa sababu zinatofautiana kwenye msimu, nilichojifunza hapo.
Changamoto katika biashara ipo nyingi.
Sawa sawa.
Mathalan kwa mfano kama hichi kipindi mvua zilikuwa nyingi, na hii biashara haitaki mvua nyingi, yani inataka ni jua liwepo na mvua iwepo.
Zimeonyesha nyingi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mvua inapofululiza chungwa linanyonya maji mengi ya kutosha, mwisho wa siku linakuwa linaelekea kukata maji.
Okay. Okay.
Hiyo ni changamoto.
Upande huu unakuwa hamna maji, maji
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto ambao wewe kule ukilinunua linakuwa na maji, ila ukilifikisha sokoni yale maji yanakuwa yamefanyaje?
yanazidi kiasi.
Yameisha.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo tena
Changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa wakati wa mvua chungwa linakuwa na maji upande mmoja, na ukisafisha kufika huku chungwa tena halina maji.
halina maji.
Ubora wa chungwa unapungua wakati wa mvua.
Ndio wakati wa mvua.
Unapenda mvua na jua libalance.
Ndio hiyo balance.
Okay, sawa sawa.
Hiyo ni changamoto ambayo naikuta wakulima na wafanyabiashara.
Okay.
Biashara pia, sababu kuna wakati nafikia hatua kule machungwa nashindwa kuvuna, yanakuwa yote yamekata maji.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Yamekata maji.
Hiyo ni tabia ambayo sasa hivi ni changamoto ambayo ni kubwa ambayo
Okay, sawa sawa. Oh.
changamoto mama ni hayo mambo ya transport, sababu ndani ya miaka mitatu miwili hii gari tani 17 tulikuwa tunakuja kwa milioni 2
Transport nyingine. Milioni 2 toka Tanga.
kutoka Tanga.
250,000, 200,000,
Sawa sawa. Gari ya tani 17.
Gari ya tani 17, milioni 2, milioni 2 300,000, milioni 2 500,000, lakini sasa hivi milioni 3 500,000.
3,500,000.
Milioni 3,500,000 imepanda almost milioni 1 takriban mara mbili kuliko miaka kama mingapi iliyopita.
Kama miaka miwili mitatu iliyopita
Okay, kwa gharama za usafirishaji zinaongezeka na hii inaongeza changamoto kubwa katika kufikisha mzigo hapa Kahama.
kisha mzigo, sababu unajikuta na biashara yenyewe haikui kama inavyokuwa transport.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Sawa. Kuna zile chungwa nilikuwa nimekuuliza hapo mwanzoni. Chungwa zile za Ukerewe.
Ukerewe hiyo waga mwezi wa 4,
Hiyo inatoka kuanzia mwezi wa pili mwishoni mpaka wa nne mwisho inaisha.
Okay, ni miezi takriban miwili.
Miwili.
Wa pili mpaka wa nne mwishoni imekwisha hiyo.
Hamna kitu.
Tuseme kama
Hata kama ukikuta haifai kusafirisha, inakuwa
okay. Sasa
na yenyewe market yake ni kubwa kwa sababu haina kiwango kama ya Tanga.
kiwango chake ni kidogo.
Kiwango chake ni
Ni kidogo.
haina market
Okay, ubora wake. Na hiyo ni aina gani ya Ukerewe wanaolima?
Ukerewe ni machungwa tuseme kama vile ya kienyeji yale
Ya kienyeji. Okay.
yaani hajaingia kwenye soko la machungwa.
Aha. Sawa sawa, haijaingia kwenye nani ya kibiashara.
Na changamoto nyingine, na changamoto kubwa nyingine,
Wanalima kienyeji.
badingi.
Changamoto kubwa.
na maana kama anavyokuwa mambo tu ya serikali jinsi ya kuwawezesha wakulima na jinsi ya kuwawezesha wafanyabiashara
Mzee Ismail, tuko kazini hapa. Sisi tuko kazini kushangaa.
Sawa sawa.
kama tunavyoangalia wenzetu wa South Africa.
Tuko kazini.
Umeshaona, kwa sababu kitu kingine ambacho kinapelekea machungwa kuharibika kwa haraka ni transport.
Transport sawa sawa.
Hatuna vifungashio, hatuna nini package nzuri.
Package nzuri. Sawa sawa.
Umeshaona,
Inakuja tunda. Kwa mfano tumeona machungwa, nimeenda Arusha, tumekuta machungwa kutoka South Africa. Machungwa yale ya Afrika Kusini yanakuja mpaka huko Arusha. Hapa Kahama sijajua kama yapo.
kama yanakuja yanaenda Kongo, yanaenda
Yanakuja. Sasa angalia yanatoka Afrika Kusini kwa ubora. Sasa yeye maoni ya mfanyabiashara hapa ni kwamba endapo serikali au wadau mbalimbali sekta binafsi wangetizama namna bora zaidi ya kusafirisha haya matunda, si machungwa peke yake, bali hata matunda mengine kama nyanya, hizo mboga mboga na nini, kwa sababu njia hii anasema kwa kusafirisha vizuri na kufungasha vizuri tutakuwa tumetatua tatizo la uharibifu wa hizi mazao ya mali kuoza. Unaona, kama mfano limesafirishwa chungwa toka Tanga ikapigwa jua, ubora wake bila shaka utapungua. Ndio kitu ambacho anatuambia mfanya biashara hapa. Kabla hatujamaliza, okay, tunaendelea.
ngoja nimhudumie huyu hapa ndugu mtangazaji.
Mhudumie mteja huyo. Mteja ni mfalme.
Ndugu mtangazaji, ngoja kwanza nimhudumie.
Mteja ni mfalme. Mteja ni mfalme, mteja ni mfalme, huyo pale. Kwa hiyo mteja ule pale, unamhudumia mteja kama ulivyokuambia, yeye akileta hapa anaweza kuwahudumia wateja wengine ambao wananunua hapa. Baadaye atataja namba zake za simu mawasiliano, na kisha utaweza kumpigia pengine huko kokote Kigoma, Kasulu, Kibondo, huko Bukoba, Karagwe, kokote kule Muleba, huko Katoro, huko Geita, huko wapi Mwanza, unaweza pia ukapata mawasiliano kama atavyotaja hapo baadaye, na anaweza kuletea mzigo mpaka hapo ulipo. Huyu ni mfanyabiashara maarufu hapa Kahama, soko la Namanga, na hapa anamhudumia mteja wake kwa kumpakilia machungwa, ambaye huyu mteja naye baada ya hapa anachukua machungwa haya naye anaenda kuuza. Unaona mnyororo wa thamani, mkulima ameuza, kwa biashara wa jumla amenunua, kwa biashara jumla amesafirisha, ameleta hapa watu wamepakua, wa magari wamesafirisha, watu wa kubeba mizigo wamebeba wamefikisha hapa, serikali imeingiza mapato, na kisha yeye ameuza kwa rejareja kwa wafanyabiashara wengine wadogo, mahoteli, na mnyororo wa thamani, ajira zinaongezeka, uchumi wa Tanzania una boom, unakuwa kupitia kilimo. Na tunaenda hivi sipunde kuangalia, hiyo ni biashara hiyo. Ukiona pesa ujue ni biashara. Unaona bana, hii hapa ni biashara na kilimo ni biashara. Unaona? Kwa hiyo hapa biashara inafanyika, na ndio hapo tunaendelea kuzungumza na mfanyabiashara mwenyewe ambaye wao wanatueleza namna mnyororo mzima tumeupata kujua kuanzia shambani mpaka unapofika hapa sokoni, mpaka sasa inasafirishwa na kuliwa kama tulivyokuonesha chungwa lenyewe ile hapa, na mwisho wa siku kama hiyo unaona kwenye mfuko inapakiwa na kwenda kuuzwa. Yule pale mteja kaondoka, Sasa imagine tangu asubuhi mpaka jioni, na mwingine yule pale kaleta, unaona. Kwa hiyo ni mnyororo mkubwa wa thamani. Tuwenzetu tukazungumze labda naye, tumalizie mazungumzo yetu hapa. Namba zako za simu, kwa sababu kuna watu watataka kufanya nanyi biashara kwa namna moja au nyingine. Tunaomba mawasiliano yako ya simu ambayo ukiyataja hapa, bila shaka wengine watakupigia moja kwa moja na mtaweza kufanya biashara.
Namba yangu ya simu ni 0758 960 321.
07 58 960 320 21.
1. Labda napenda kurudia tena 07 58 960 321.
07 58 960 321.
Namba nyingine labda ya Airtel Money
Sawa sawa. Ya Airtel 06 85 69 78 69.
06 85 69 78 69.
Atukumbushe pia majina yako ustadhi.
Jina langu naitwa Sungura Isa Suleiman.
Sungura Isa Silem.
Isa Suleiman.
Huyu hapa ni mfanyabiashara maarufu hapa Kahama, soko la Namanga, na ni mfanyabiashara maarufu katika mazao ya chungwa. Nje ya chungwa kuna bidhaa nyingine ambayo unafanya biashara pia?
Biashara nyingine labda embe, matikiti.
Embe, matikiti. Kwa hiyo unaweza kumpigia simu kwa mazao kama maembe, tikiti na chungwa. Ni specialist, ni mtaalamu wa mambo haya. Kwa miaka mingapi takriban umefanya biashara hii?
Sasa hivi miaka karibia 15.
15, umri wa mtu. Kwa hiyo ni yeye ni mwalimu, mfanyabiashara ambaye amebobea katika hii sekta, ambapo atakushauri nunua aina gani ya chungwa, mwezi wa ngapi inapatikana, na pengine unahitaji machungwa, unaweza kumpigia, au matikiti au embe, utampigia pale ndio mtafanya biashara kama namba za simu alizotaja hapa. Kila la heri, na tunaenda pengine kuangazia eneo lingine la soko hili, na hakika umeweza kujifunza mambo mengi.